Lugha rahisi sana unaweza ukawajuza nini maana neno msukule.
Sijui kwa upana zaidi, lakini ni mtu ambaye unaishi pasipo kujitambua, lakini unaona watu, unaona, lakini hauwezi ukafanya chochote wala lolote.
Yes, bwana uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nikukumbushe tu ya kwamba kwa visa, mikasa, simulizi na stori zote pamoja na matukio ambayo kila siku yanakuwa yanatokea ulimwenguni kwenye YouTube channel yetu ndio sehemu sahihi kabisa kabisa. Nikukumbushe tu ya kwamba kitu cha pekee na kitu cha msingi ambacho unatakiwa ufanye pindi unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia yapo maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa maandishi alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele, fanya kama unagusa ile alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa tayari umejiunga kuwa miongoni mwa watu muhimu kabisa ambao watakuwa wanapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Na kutucheki time ni majira kama kwenye saa 3 ama saa 4 usiku hivi, ambapo kutokana na uzito wa tukio tukasema moja kwa moja tufunge safari kutoka mkoani Dar es Salaam mpaka kwenye mji wa Kilwa, Kilwa Kivinje, ambapo tunakutana na kisa ama simulizi moja nzito. Inasemekana kwamba mshikaji amewekwa msukule na mzazi wake ambao inasemekana kwamba ni baba yake kwa muda usiopungua miaka 3. Kwa hiyo tukasema kwamba tufunge safari moja kwa moja mpaka kwenye eneo la tukio ili mradi tuweze kumuona mshikaji, tupige naye story kuhusiana na masuala mazima ya yeye kwamba ilikuwaje akawekwa msukule, nini sababu ambazo zilizomfanya awekwe msukule na mambo gani ambayo alikuwa anapitia yeye kama yeye, na kweli babake mzazi ameweza kufanya hicho kitendo. So tunachokifanya kwamba tunaenda tunapiga naye story hapo nyuma na utaweza kujua historia kamili ilikuwaje. Tuweze. Yes, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, mbele yako ndo brother ambaye mkasa huo umemkuta, ambao kama nilivyoweza kuambia mwanzoni kwamba inasemekana kwamba takriban miaka 3 aliwekwa msukule. Huyo hapa tunapiga na story. Brother, inakuwaje?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema, namshukuru Mungu.
E bwana, kwa niaba wa Tanzania nikwambie pole kwa matatizo ama pole kwa madhira ambayo yamekukuta.
Asante.
Labda kwa Watanzania na kwa watu ambao labda sio Tanzania ila wanafuatilia simulizi hii wangependa kufahamu kwa jina, labda unaitwa nani, alafu pia ni mwenyeji wa wapi?
Naitwa Bakari Hamisi, mwenyeji wa Kilwa Kivinje.
Yes, kama ulivyoweza kumsikia kwamba amesema anaitwa Bakari Hamisi na ni mwenyeji wa hapa hapa Kilwa Kivinje. Bwana Bakari, labda nikuulize, kuna tetesi ama kuna taarifa inasemekana ya kwamba kuna tukio ambalo limekukuta. Kwa lugha ya kawaida niseme kwamba uliwekwa msukule kwa muda wa miaka 3. Je, hili tukio lina hii kauli na ina ukweli ndani yake?
Ndiyo, ina ukweli. Ina ukweli. Ni kweli niliwekwa msukule, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri hadi sasa hivi.
Labda nyinyi kama nyinyi kwenye familia mmezaliwa watoto wangapi?
Katika familia yetu tupo watoto watano. Wa kiume ni mimi ambaye ni wa mwisho. Nipo na dada zangu ambaye wametangulia hao.
Na wazazi wenu, mimi ni kwamba ni baba na mama, wanajishughulisha na nini?
Baba ni mfanyabiashara wa samaki, ananunua samaki kwa wavuvi, anasafirisha Dar es Salaam huko. Mama ni mtu wa nyumbani tu.
Yafika kwenye tukio halisi ama tukio kamili ambapo wanasema baba ndiye mtu ambaye amehusika kwenye hili jambo.
Labda kwa sasa tupo Kilwa, tupo mkoani Kilwa na inasemekana kwamba umetokea Dar es Salaam. Kipi ambacho kilikufanya labda utoke Dar es Salaam kuja hapa?
Zamani nilikuwa naishi huku Kilwa, lakini baba yeye anaishi huko Dar es Salaam maeneo ya Temeke, ndo aliyenipigia simu niende kule Dar es Salaam. Baada ya tukio hili iliyotokea, nimeona bora nirudi huko.
Baba ndiye mtu ambaye alikupigia simu wewe uweze kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya tukio gani? Labda kuna kitu ambacho ama kuna shughuli ulienda kuifanya Dar es Salaam ama ulienda kwa ajili ya matembezi kabla haja kukilwa?
Nimeenda Dar es Salaam, yeye ndo aliyenipigia simu, hakuniambia kama kuna shughuli yoyote ya kwenda kufanya, ila kutokana yeye ni baba, niliamua niende, na nimekaa Kilwa muda mrefu, nimeamua niende Dar es Salaam.
Wewe na babako mlionana lini? Au mlijaribu kuwasiliana kwa ukaribu sana? Mara mwisho mliwasiliana lini?
Samahani ndugu mtangazaji, sikumbuki vizuri mara ya mwisho kuwasiliana lini, lakini ninachokumbuka baada ya kunipigia yeye simu nielekee Dar es Salaam, na ni kweli nikapanda gari nikaenda Dar es Salaam. Ndo ninachokumbuka hicho.
Sasa tunaelekea kwenye topic yetu ama kwenye mkasa wetu, ama sio simulizi. Watu wanaamini kwamba serikali yetu haiamini swala nzima ya ushirikina ama swala mazima ya uchawi, ila raia wake wanaamini. Wewe binafsi unaamini kwamba uchawi upo au haupo?
Kila mtu na imani yake, lakini mi naamini upo. Naamini upo baada ya kunikuta yote hayo. Uchawi upo. Upo ndugu mtazamaji.
Kwa wale ambao hawaamini kama uchawi upo, watu hawaelewi nini maana neno msukule fulani, labda kwa lugha rahisi sana unaweza ukawajuza nini maana neno msukule.
Sijui kwa upana zaidi, lakini ni mtu ambaye unaishi pasipo kujitambua, lakini unaona. Unaona watu, unaona, lakini hauwezi ukafanya chochote wala lolote. Ninavyojua mimi hivyo, kwa sababu ndo nilivyoona hivyo, ndo amenikuta mimi, na sio kitu kizuri, kwa sababu hujui saa, hujui siku, wala muda, wala mwaka, ila unaona. Sahihi.
Kwa taarifa za awali ambazo tumeweza kuzipata, wanasema kwamba
Kwa mtazamo naweza nikasema ni kweli, japo sina uthibitisho, maana nilikuwepo naishi tu na namuona baba, sikumuona tena mtu mwingine.
sasa mmesema kwamba mmezaliwa watoto watano, wanawake wanne na wewe peke yako wa kiume. Sasa kwa nini wewe, yani kwa nini baba yako amewaza kwamba akutoe wewe, unahisi kwa nini?
Siwezi nikajua, ila nahisi kwa vile mimi ndo mtoto wa mwisho. Mimi ndo wa mwisho, niko na dada zangu tu. Na mimi ndo wa kiume peke yangu.
Ukakuuliza kwa nini baba aliamua kuyafanya mambo kama haya, wewe binafsi unaweza kujibu nini?
Siwezi nao nikawa na uthibitisho kamili, lakini nahisi labda kuongeza tu kipato chake cha fedha. Nahisi hivyo, maana ni mfanya biashara. Mengine sijajua kwa nini amefanya hivi.
Kabla baba yako kuyafanya haya labda na baada ya kuyafanya haya, ina maana kuumwa na mpaka upo at least unajitambua, unaweza kuzungumza, unahisi kuna mabadiliko yote ya kiuchumi ambayo baba yako anayo?
Siwezi nikajua pia, maana toka mwanzo kabla haijatokea haya tulivyokuwa naishi ndo nilikuwa namjua mimi. Baada hapo sijiwezi nikakumbuka ameingiza nini, amepata nini. Lakini naweza nikakaa kwa siku moja nikala mara moja tu. Inakuwaga imepita tena hiyo mpaka kesho. Lakini huwa sikumbuki kama huu ni muda gani, kama usiku au, lakini huwa nakaa muda mrefu sana mpaka kula.
Kuna siku ambayo labda ulishawahi kutaka kutamka kumwambia baba kuna maumivu fulani unapitia au labda kuna kutoe kwenye ile situation?
Nilikuwa natamani, lakini kuna muda natamani hivyo, alafu natoka katika yale mawazo, najiona kama niko sawa tu. Muda mwingine nabadilika, huwa nasikia maumivu. Natamani nimwambie, lakini nashindwa. Nashindwa kabisa.